Kwa namna ambavyo amekuwa pamoja nasi, ametulinda. Jina lake litukuzwe sana. Leo tunahitaji tuweze kujifunza somo moja linaitwa kukaa ndani ya Yesu. Yesu anasema katika kitabu cha Yohana 15 fungu la kwanza, anasema kwamba mimi ndimi mzabibu wa kweli. Ili kusudi tuweze kuwa ndani ya Yesu Kristo, yeye ni mzabibu, anasema ninyi ni matawi. Na katika fungu la sita anasema kwamba pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Kwa hiyo ili tuweze kuishi na mafanikio ni lazima tuweze kuwa ndani ya Yesu Kristo. Maana yake pasipo Yesu Kristo sisi hatuwezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo hata katika mafanikio unayokuwa unayapata, iwe ni katika elimu, iwe ni katika kuhubiri, iwe ni katika masomo, iwe ni katika familia, iwe ni katika mashamba, kwenye kilimo, unapokuwa umefanikiwa, usije ukajichukulia utukufu, badala yake mpe Mungu utukufu. Ndio maana katika Kumbukumbu la Torati anazungumza, nadhani Kumbukumbu la Torati 6 anasema kwamba jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako utakapokuwa umejenga nyumba, umefanikiwa, umeoa, umezaa na watoto.